Nzuri za shangwe, twende ni tuingie kwake kwa nyimbo nzuri za shangwe. Dunia nzima ishangilie Bwana kwa furaha, tumtumikie wote tumwende na nyimbo za shangwe. Twendeni tuingie kwake kwa nyimbo nzuri za shangwe. Twendeni tuingie kwake kwa nyimbo nzuri za shangwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni katika ibada hii takatifu ya misa ambapo tunaomba na Bwana Michael Odoyo na familia kutoka St. Anthony. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, afya bora, amani katika familia yao. Wanaomba baraka, wanaomba neema za Mungu na kazi ya mikono yao ibarikiwe na ipate ulinzi kwa Mungu, hasa biashara yao ya Dadia and Sons Limited. Michael Charo anataka tuunganike tukimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu katika maisha yao. Wanaweka familia yao mbele ya Mungu katika misa hii na marafiki wakiombea utakaso wa Mungu hasa kwa Muradi and family, Joyce, Janet, Sylvia, Ann, Justus, Kiilu, Victoria na mahitaji yao yote ya roho na ya mwili. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya members of our community ambao hawajisikii vizuri, na tutaanzia na kuombea mmoja wetu ambaye ni Padre Mike, hajisikii vizuri lakini anaangaliwa na daktari. Tumuombee apone kwa haraka na apate kuwa na amani. Mama Epine Chuchu, Teresia Iteri, Joseph Jenga, Stanel Ohera, Stephen Mungania, Beldina Onyango, Krea Wairimu, Patricia Atieno, David Kanyotu, Veronica Wamugi, Sabina Kisiru na wengineo hata kati yetu. Pia tunaiombea roho ya Padre Joe Mokaya ambaye aliaga dunia jana. Juzi tu amesherehekea miaka 50 yake ya kuwa padri na ni jirani yetu hapa Blessed Sacrament na amezaliwa Makadara. Tuombee roho yake na familia yao ipate utulizo kutoka kwa Mungu. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, Nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadri ya mapenzi yako, ili kwa jina la mwanao mpendwa tustahili kujaa matendo mema. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Baada ya kukutana na Nathani, Mfalme Daudi aliingia ndani, akaketi mbele ya Bwana akasema, "Mimi ni nani, ee Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nani, hata umenileta mpaka hapa? Tena kama hilo ni jambo dogo mno machoni pako, ee Bwana Mungu, umenileta habari ya nyumba yangu mtumishi wako kwa miaka mingi ijayo, yaani kwa upeo wa kibinadamu. Ee Bwana Mungu, umeliimarisha taifa lako Israeli liwe taifa lako daima, nawe, ee Bwana, ukawa Mungu wake. Na sasa, ee Bwana Mungu, imarishe neno lile ulilolinena kuhusu mtumishi wako na nyumba yake, ukatenda kama ulivyoahidiwa. Ukatenda kama ulivyoahidi. Jina lako na lihimidiwe milele, nao watu waseme, Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli. Na nyumba ya mtumishi wako Daudi itakaa imara mbele yako, kwa maana ni wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, uliyenifurahia mimi mtumishi wako. Nitakujengea nyumba. Kwa hiyo mtumishi wako sasa amepata ujasiri wa kukutolea sala hii. Na sasa, ee Bwana Mungu, wewe ndiye Mungu na maneno yako ni kweli, nawe umehamidiwa mtumishi wako jambo hili jema. Kwa maana ndiye, ee Bwana Mungu, uliyenena, na kwa habari yako nyumba ya mtumishi wako na ibarikiwe milele. Neno la Bwana. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ee Bwana, umkumbuke Daudi na taabu zake zote alizostahimili, jinsi alivyomwapia Bwana na kumwekea nadhiri mwenye nguvu wa Yakobo. Bwana Mungu utampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda kitandani mwangu. Sitayakubali macho yangu usingizi, wala kope zangu kusinzia, mpaka nitampatia Bwana mahali na maskani kwa mwenye nguvu wa Yakobo. Bwana Mungu Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana amempatia Daudi ahadi ya amani asiyoipatilisha, mmoja wa wazao wake. Nitamwekea katika kiti chako cha enzi. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Wanao wakilishika agano lako na amri nitakazowafundisha, wana wao nao wataketi katika kiti changu cha enzi milele. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Maana Bwana ameuchagua Sioni, ameutamani uwe makao yake. Hapo ndipo mahali pa pumziko lako milele. Hapo nitakaa, kwa maana nimepachagua. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu aliwaambia makutano, Je, taa ipo kwa kuwekwa chini ya pishi au uvunguni badala ya juu ya kinara? Kwa maana kila kitu kilichofichika kitafunuliwa, na hakuna kitu kitakachofunikwa bila kuletwa mwangani. Yeyote aliye na masikio ya kusikiliza asikie. Tena akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile kile mnachopimia wengine mtapimiwa ninyi pia, na hata mtazidishiwa. Kwa maana aliye na kitu ataongezewa, bali asiye na kitu atapokonywa hata alicho nacho. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako ee Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo hii kwenye somo la kwanza tunakutana na Mfalme Daudi ambaye anatambua pia wema wa Mungu na anajiuliza maswali, yeye ni nini? Kwa sababu Mungu ingawaje hastahili, Mungu amesimama naye vizuri kama mfalme. Na hata kuna wakati Sauli alikuwa anataka kumuua, akawa na rafiki yake akamwibia siri kwamba anatafutwa, na Alizaliwa mtenda dhambi, ameandika haya kwenye Zaburi 51. Lakini Mungu anaendelea kumtumikia, kumtumia. Hata Zaburi tunasikia ikisema kutoka kwa nyumba ya Daudi Mesia atakuja kuzaliwa. Na sisi tuwe na wakati wa kutoa shukrani, ingawaje hatustahili. Kama Daudi tunapata baraka hapa na pale na tunapata neema za Mungu, na tuendelee kutenda mema kwa sababu wema hauozi. Injili inasema tujaribu kuwa kama mwanga, matendo yetu yawe mifano ya kuangazia wengine, tusifunike taa yetu na mwanga tuliopewa wakati wa ubatizo. Alafu tunakumbushwa kama wanavyosema wazungu, what goes around comes around. Ati kipimo tunachopimia wengine hicho hicho ndicho tutapimiwa nacho. Kuna jamaa moja nilisikia mtu akihubiri juzi kwamba huyu jamaa alikuwa amebarikiwa, amesoma, ana mali, ana marafiki, lakini marafiki wake wakipatwa na jambo, iwe ni changamoto, hakuwa anatokea, lakini alikuwa anatuma pesa. Sasa wakati moja alipatikana pia na janga fulani, marafiki hawa wake wote badala ya kumtembelea wakatumana pesa pia. Akiona hizo pesa zote akauliza, sasa marafiki zangu niko na msiba na wameniachilia, wananitumia pesa. Kumaanisha pesa si kila kitu. Unaweza kuwa na pesa lakini kuna yale majukumu pesa haiwezi tekeleza. Urafiki ni kitu ya muhimu, huduma ni kitu ya muhimu, hata kutembeleana. Tuombe ili tuwe tunapimia watu vizuri, hata sisi tutapimiwa vizuri. Whatsoever you do to the least of the brothers of Jesus, the sisters of Jesus, we do unto ourselves. Na pia tunaambiwa pale mwisho aliye na masikio aweze kusikia, na pia aliye na macho haambiwi tazama. Mungu wetu anaendelea kutenda mambo ili tusome, tunaendelea kusikia mengi ili tujifunze bado. Tumia wakati wowote ambao tumejaliwa kuwa wema na kufundisha wengine pia kuwa watu wema. Bwana awe nanyi.
E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. Mkate na divai Baba upokee, ni mazao yetu Baba upokee. E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. Zigeuze mwili Baba upokee, na damu ya Yesu Baba upokee. E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. E Bwana, pokea sadaka tunayo kutolea leo. Tupokee sisi Baba, upokee, moyoni twatubu, Baba upokee.
Salini ili sadaka hii yetu ikubariki na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba uvitakase, uvifanye viwe kwetu chemchemi ya wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochakaa, na kwa kuteswa alizivuta kabisa dhambi zetu, na kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele. Na kwa kupaa huko kwako, e Mungu Baba, alifungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu mkuu Filipo Daudi, askofu msaidizi wake, Waklelo wote, Michael Charo na familia yake na mahitaji yake, Michael Doyo mahitaji yake, Don Bosco, Tony, wale wote ambao wanahitaji uponyaji kutoka kwako na neema zako, hasa Padre Mike. Mkumbuke mtumishi wako Padre Joe Mukaya uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutujalie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kupata uzima wa milele.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubafu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Bwana asema, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, anifuataye mimi hatembei gizani, bali atakuwa na mwanga wa uzima. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa kuipokea neema iletayo uzima wako, tuone daima fahari juu ya fadhili yako, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika hiyo amani, tukimpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Muwe na siku njema.
Pamoja na malaika, Mariamu mama yetu, kuimba sifa zotwataka, zipende nyimbo zetu. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba, twakuomba,